Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya hii leo tukiwa tunaangazia namna mapenzi yanavyoweza kuathiri afya yako. Na hapa tunao wageni ndani ya studio, Mariana Tieno, Rose Ntongondo na Dan Mugera wakitueleza mengi tu. Rose amekuwa akitueleza yale aliyokuwa akipitia, na kwa hakika ni dhahiri kwamba aliyokuwa akiyapitia kwa jina la mapenzi yaliathiri afya yake kwa namna moja hadi nyingine, kama alivyotueleza kwamba hadi kwa sasa yuko katika dawa ambazo anazitumia. Kabla tuendelee na wewe Rose, Dan, nataka nije kwako. Kama mwanamke ama mwanamume, ni vitu gani ambavyo unastahili kuviangalia ujue hapa hapana salama katika mahusiano haya na unastahili kufanya nini?
Kwanza niseme pole kwa Rose. I mean, kwa yale ambayo alipitia katika maisha yake. Ni mambo magumu na mambo ambayo saa zingine tunachukulia mchezo, lakini yanaathiri mtu kwa kiwango kirefu sana. Wacha niseme kwa kumsikiza Rose, alikuwa na mtu yule ambaye anaitwa psychopath kwa kisaikolojia, yule mume wake, mtu ambaye hana hisia za kiutu, hana hisia za kibinadamu na wala hakubali makosa, na yeye anaamini chochote anachokifanya ni cha sawa. Na kuna watu wako na shida za akili hizo lakini hawajui, na kwa sababu hiyo wanaingia katika mahusiano. Anaweza kuwa mwanamume, anaweza kuwa mwanamke, anakuwa mateso katika maisha ya yule mtu. Sasa Rose aliingia katika hiyo shida na akapata kwamba ametegwa katika mtego wa uoga, na kupitia huo uoga, lakini pia wacha niseme kwamba Rose kwa muda, kwa sababu alikuwa kwanza yule mtu na mapenzi, alihakikisha kwamba amekata mahusiano yake na watu ambao ni wa karibu sana wanaweza kumsupport. That's what a psychopath does. Anahakikisha kwanza familia yako imekatwa, marafiki wamekatwa, alafu wewe sasa unajipata katika bahari ya mapenzi ambayo si mapenzi tena. Lakini pia niseme ya kwamba Rose naona alidevelop ile tunaita Messiah syndrome. Yaani mimi ndio mwokozi hapa. Mimi ndio nitakayemfanya huyu mtu abadilike, na mimi ndio nitakayehakikisha kwamba watoto wangu wako sawa. Sasa unapata wewe uko na psychopath na wewe umedevelop Messiah syndrome, unajiona kwamba pengine nikiendelea hivi nitafika mahali naweza kubadilisha. Lakini akasema alifika mahali sasa ikawa sasa ni kukinga watoto wake na kujizuia mwenyewe asiweze kudhuriwa na yule mwanamume. Sasa vitu fulani lazima uangalie. Unaingia katika mapenzi na mtu haambiliki, weka alama hapo ya question mark. Unaingia katika mapenzi na mtu, yaani ukimwambia kitu ama wewe unampatia tu wosia juu ya jambo fulani, hataki kuambiwa.
Haambiliki kumaanisha nini? Pengine tufafanulie.
Tayari weka question mark. Uko katika mapenzi ya mtu, ni mwanamume ama ni mwanamke, akikosea, ukijaribu kumtoa makosa hakubali kwamba amefanya makosa, ama ataregesha, ataigeuza ile hali ya makosa iwe ni wewe. Yaani ile makosa, yani ile shida aliyofanya, alifanya ile shida kwa sababu ya wewe ulifanya kitu fulani, ndio yeye akajipata amefanya ile shida. Unaona, sasa inakurudishia wewe ya kwamba kama wewe usingefanya hivi, mimi singefanya hivi.
Mimi nisingefanya.
Unaona? Sasa anakuweka ile guilty consciousness. Yaani sasa wewe ujihisi kwamba wewe ndio wa kuhukumika, kama wewe usingefanya hivi, yeye asingekuwa hivi. La pili. Tatu, mtu ambaye ni mrahisi sana kukupiga. Naona mtu ambaye ni mrahisi sana kupiga. Na unajua, acha niseme hivi, wanawake wengi hujitokeza kusema kwamba wako katika hisia za mapenzi ambao wanapigwa. Lakini wanaume wako ambao wanapitia shida wanapigwa lakini hawawezi kusema.
Wanaume pia wana
Unaona? Wako tu wanaume ambao wanapigwa sana huku nje, lakini hawawezi kusema. Sasa mtu ambaye ni mrahisi sana kusuluhisha matatizo kwa vita. Alafu jambo lingine, mtu ambaye hasemi ukweli. Unaona? Anakuja mpaka mahali anakuwa yule katika lugha ya saikolojia pathological liar. Yaani mtu anakudanganya hata kwa kitu ambacho hakina manufaa yoyote. Anakudanganya, anaweza kutoka huko nje akaja akakwambia, unajua nimeanguka hapa nikaumia vibaya sana, hata nimetoka hospitali sasa hizi. Alafu anaweza kuwa hata amejifunga bandage kuonyesha kwamba ameumia. Unaona? Kitu ambacho hakina faida yoyote. Sasa anakuzoesha akili yako uzoee uongo mpaka inafika mahali haujui ukweli ni gani, hujui uongo ni gani. Hizo ni kati ya chembe chembe za ubaya ambazo unaweza kuziangalia ndani ya mtu ambaye yuko na shida na unajua kwamba hakuna mahali ambako mtaweza kwenda. Alafu mtu ambaye anakuahidi sana, anatoa ahadi nyingi ya kwamba atabadilika, lakini hauoni nguvu yoyote anayotumia kuweza kufanya nini kubadilika, wala atafuti usaidizi kwa wanasaikolojia ama marafiki wamsaidie kubadilika kama ni jambo fulani ambalo lamsumbua. Yeye tu anashinda akikuahidi, alafu anarudia anarudia.
Alafu anakuahidi sana, anakusia kwamba tafadhali niombee ama ni kaa na mimi, wewe tu ndio wangu, ukikaa na mimi ndio nitabadilika. Alafu anarudia lile lile jambo, utajipata katika shida sana. Utashtukia miaka 10 kwenda uko na mtu hana ajisaidii na hakusaidii, na ile tabia yake imekuwa worse. Dokta fulani, daktari anaitwa James Dobson, aliandika kitabu anasema love must be tough. Mapenzi lazima yawe na ukali fulani. Sasa vitu vingi ambavyo tunavizoea na tunaviruhusu katika mapenzi ama mahusiano, yanafika mahali inakuwa desturi, alafu yule mtu anaona sasa yeye ana uwezo mkubwa sana katika maisha yako. Kwa sababu gani? Haukusimama na ukakataa vitu fulani.
Ni kama alivyotuambia Rose hapa kwamba yeye alikuwa anafanyiwa vile, lakini kwa vile hakuondoka yule mwanamume akajua azi basi huyu hakuna mahali.
Kabisa. Wengine wanafika mahali mpaka mwanamume anakuja na mwanamke, anaingia kwa rumu yako, anakuambia wewe toka, analala naye hapo, na wewe unakaa tu pale pale. Sasa kuna watu wengi ambao wanapitia mambo mabaya. Wanaume wengine ananyamaza, anajua huyu mwanamke analala na bosi wake na yuko amekuja nyumbani kuchelewa kwa sababu ya jambo kadhaa kadhaa kadhaa, lakini kwa sababu ni mama watoto wako unasema kwamba tutasuluhisha hapa hapa.
Hutaki watu wajue.
Hausimami na kusema sitaruhusu hivi, sitaruhusu ni treat hivi, mimi ni binadamu na nitachukua hatua fulani. Kwa sababu uchukui hiyo hatua na umechukua vile vitisho vyake kuwa kwamba ni kama ambaye sasa amekuwa Mungu mdogo katika maisha yako, ndio inapofikisha watu mahali pabaya. Maanake mwishowe Rose ilibidi atoke tu.
Wengine Dan wanaogopa kama vile uliotoa mfano huo kwamba pengine mtu anajua kwamba mke wake analala na bosi wake, lakini hawezi kumwacha kwa sababu ya nini? Upande wa Rose, yeye ndo anasema alikuwa akiangalia familia yake, pengine ule anampenda, ni mke, ana influence mahali, amemsaidia, amesaidia, anaona wacha nivumilie.
Kabisa.
Je, mtu kama yule atakuwa yuko katika hatari gani kwamba anaviona vile vinavyofanyika lakini hataki kuondoka?
Sasa si ndio heshima yake inashuka na ile self esteem yake inashuka, kwa sababu kwa mwanamume ikiwa mimi najua ya kwamba mke wangu analala na mtu kadhaa, analala na mtu kadhaa, na mimi sina uwezo wa kuweza kujikinga, ama niko katika hii hali hii kwa sababu niko duni ama sina kipato, ile inakudhalilisha zaidi na zaidi na inakusababisha wewe uwezi kusimama kidete kama mwanamume kufanya yale ambayo mwanamume anatakana kufanya pale. Sasa inakudhalilisha kabisa katika maisha yako. Na ndio hiyo wanawake wengi wamejipata katika hiyo hali.
Na kuna masuala pia ya magonjwa, pengine ni magonjwa gani ambayo iwapo utaruhusu vitu kama hivi katika maisha yako
Moja kama vile Mariana alivyosema, ambayo inanyemelea mtu kwa urahisi sana ni depression. Na ukimwangalia Rose alipitia depression, msongo wa mawazo kwa kiwango kikubwa. Na kuna matatizo mengine ya kiakili ambayo yanakuja kama wasiwasi. Unapata mtu yuko na wasiwasi. Sasa Rose unapata alikuwa kila mara yuko na wasiwasi, yuko kazini lakini ana wasiwasi, nyumbani kutakuwaje, anatumiwa message. Alafu wanajua hawa watu wanajua kabisa mahali fulani watagonga, ashakusoma kabisa. Psychopaths huwa wana akili nyingi sana, ashakusoma. So anajua wewe leo ukija kile nitakachokufanyia. Sasa wewe masaa 5 uko kazini ni wasiwasi tu, nitafanyiwa nini leo?
una amani.
Huna amani
Na tumesema mapenzi yako ndani ya roho, moyo ukija ndani ya moyo, moyo ukiteteleka kidogo inakuwa pia afya.
kabisa. Sasa Sasa moyo ukianza kuwa na wasiwasi, afya yako ya akili ikiwa haiko sawa, immunity yako, kinga mwilini zinaanza kushuka.
Aha.
Kinga zikianza kushuka, sasa ni hali yote ile inaweza kuja. Naona katika maisha ya ugonjwa wote sasa ukija hakuna kinga mwilini mwanangu. Vitu ambavyo vilikuwa vinaweza kuja vikapata kuna kinga mwilini vikagongwa, sasa vikija kwa sababu kinga yako imeshuka, unajipata kwamba chochote kile, takataka yoyote ya ugonjwa inayokuja itakuvamia.
Inakuvamia.
Aha.
Sawa sawa. Marian, kuna dhana ambazo watu wanaingia nazo katika mapenzi, haswa siku kama ya leo. Mtu amepata mtu pengine alikuwa anammezea mate, leo akapata fursa ya kuzungumza naye, anaona hii ni fursa nzuri, na mwanzo itakuwa wenyewe wana ile kwamba mapenzi yetu yalianza siku ya Valentine's anniversary, kwamba tulikutana siku kama hii. Pengine ni dhana zipi ambazo watu wanaingia nazo kwenye ndoa ambazo pia baadaye zinakuja zinawaathiri kisaikolojia, afya yao, ambazo si sawa, na ukweli ni upi?
Kuna dhana tofauti vile ulivyosema. Haya dhana ni mambo ambayo tumeyasikia na sasa tukayachukua kuwa ya ukweli. Moja ya dhana hizo ni pale tunasikia vinyume daima huwa vinavutana.
Kuwa opposite attract. Lakini hiyo si kweli, kwa sababu unapata wale wenye wana tabia sawa wakivutana ni rahisi kukaa pamoja. Ile kenye kuna kitu ulisema, hiyo mapenzi ya kizungu. Wanasema bad boy ana attract good girl. Eh? Tumeambiwa hivyo sana.
Sana na wasichana wenyewe ndo wanaowapenda.
Ukweli. Sasa unapata msichana ni mzuri, amejieka, ni virgin, anaitwaje kwa Kiswahili?
Bikira.
Bikira.
Bikira. Lakini sasa yeye anatafuta bad boy. Actually hataki ati mwanaume ajui vitu, anataka yule mwenye ametambulika. If possible, yes. If possible akue tunaweza msema ni celeb fulani, ndio tuseme sasa huyu alifika. So tumekuja tukafunzwa vinyume huwa zinavutana, lakini sivyo, hivyo sivyo. Unapata kuwa wale wenye watakaa sana, kuna yale mambo, kuna yale mambo ambayo wanafanya kisawa. Kama ni kuzungumza, kuna vile wanazungumza sawa.
Interest zao pia ziko pamoja.
Interests zao ziko pamoja. Unaona? So ni rahisi kubuild any relationship. Ni rahisi kubuild a long term relationship nikijua Mwanahamisi hapendi hivi na hata mimi sipendi hivi. Kwa hivyo tukija pamoja tuna uzito fulani. Unaona? Kuna ile dhana ya nitambadilisha. Siku moja atabadilika, mimi ninaweza kumbadilisha. Huo ni uongo sana.
Messiah syndrome.
Kwa sababu mtu alivyo, wewe kama binadamu mwenzake hauna nguvu ya kubadilisha mwanadamu. In fact, the more mnakaa pamoja, the more hiyo ilikuwa ni mzizi, kwa hivyo sasa itamea vile vile alivyokuwa. Kama alikuwa anakunywa kidogo, nyinyi wenyewe mlipatana kwenye klabu, unasema sasa tumeoana tutabadilika. Haibadiliki hata. Sasa mtatafuta vilabu kubwa, ama sasa kila mtu anataka kwenda klabu tofauti tofauti peke yake. Hiyo ni dhana ingine yenye unapata watu wameishikilia. Kuna dhana ambayo watu wanasema kuwa ati wajua huyu ile ya soulmate. Kuwa huyu tukishikana na yeye baada ya soulmate hakuna kazi yenye nastahili kufanya. Kwa hivyo unapata ni kweli kama vile Dana alikuwa anasema, ni kweli mtu anakupenda, lakini kuna kazi na wewe lazima ufanye. Ndio tulikuwa tunapendana, lakini mapenzi huwa inamea, inakuwa. Mimi huwa nasema ni kama shamba. Ukiwa na shamba lazima uilime, upalilie, upande, ndio kuja upate mazao. Na hata utakapovuna lazima kuwe na kazi, kazi bado inaendelea. Utakapovuna unaweza ipea kiwango fulani itulie na utakuja upande tena. Kwa hivyo mkulima milele ni mkulima. Kwa nini? Juu kuna kazi anafanya. So unapata na mapenzi pia yanakaa hivyo.
Na mapenzi pia yana kazi.
Ukitaka kama vile tumeonyeshwa, ukiangalia kwa hizi picha zetu utaona kuna zile zenye kuna ni kama branches zinaendelea zikikaa nyingi ziko kwenye ukuta. Unaona? So ukiangalia vizuri ni kwa sababu chini kuna mizizi yenye imepea mti nguvu ya kukua mti sasa.
Hiyo picha.
So hizi branches za love, kuna trust, kuna hiyo respect, kuna hiyo pia. Watu hawataki intimacy. Watu wanadhani kuwa kushirikiana kwa ngono ndio sasa kila kitu. Mapenzi ni zaidi ya ngono. Kuna zaidi yake, na hiyo ndio inaitwa intimacy. Sijui Kiswahili inaitwaje, but ile uzito wa kwamba unanijua jinsi nilivyo. Unajua udhaifu wangu, unajua nguvu zangu, unanijua, yani nikiwa nawe nina nguvu ya kukua vile nilivyo. Naweza teleza, lakini najua juu wewe unanipenda, tutaamka. Unaona, nikienda kazini nipate kweli, kwa hata wanaume anaweza enda kazi, kazi ishe. Lakini kwa sababu anajua anapendwa, anajua huyu atatushikilia na nitaamka. Naweza enda nimwambie. Wanaume wengi sana, watu ukienda huku Central Park, ukienda huku Uhuru Park, wakati zilikuwa zimefunguliwa, utapata mwanaume amelala kwenye nyasi. Yeye alitoka nyumbani asubuhi akisema ameenda wapi?
Kazini.
Kazini. Pengine alipoteza kazi,
Amekwenda katafuta kibarua hajapata, hawezi kurudi nyumbani.
amerudi kulala, hawezi kurudi nyumbani.
Ama mwingine alipoteza kazi kama unavyosema, lakini anaogopa kumweleza mwenzake.
Anaogopa kusema, anaogopa kusema. Kuna mwanaume fulani nilipatana naye nikifanya hizi mental health talks, akasema yeye akijua kuna kitu inamsumbua haezi ambia mke wake kwa sababu anajua vile mke wake ata respond. Already unaona hizo ni very ni tabia ambazo lazima turekebike. Kumaanisha kama hawezi niambia mimi na ni mimi ameoa, Kuna mtu atatafuta tu. Kuna mtu atajileta tu na mwambie, siku hizi Dan unakaa umechoka sana. Ni nini inakusumbua? Unaona?
Atafunguka.
Yani atafunguka. And then kuna zile dhana kuwa unaona just because mimi nililelewa vibaya, lazima pia na mimi mwenye atakuja atanitreat hivyo hivyo. Si hivyo, zile dhana ambazo tunasema kila mwanaume ni mbwa.
Ni kama ninio hapo kidogo, kuna huyu hapa nafikiri mjibu pia ile swali lake, maanake linaingiana na hiyo kwamba umelelewa vibaya, unafikiri kila utakayekutana naye atakutreat vibaya.
Aha.
Huyu anasema after heartbreak ya wanaume wawili nimewachukia wote na naogopa kuingia kwa relationship tena, nifanyeje?
Generalization.
Huyu ni Dorofin.
Ni wawili. Unaona, kuna wanaume zaidi hata tuwezi wahesabu. Kwanza before hata atafute mwingine, lazima yeye moyo wake atafute mahali apone. Uangalie kwanza wewe kama mwanamke ama wewe kama mwanaume, ni nini huwa inavutia huyu mtu kubehave hivyo na mimi? Kwa sababu tumesema vinyume, tumeshinda tukiambiwa vinyume huwa zinavutana, lakini si hivyo. Kumaanisha kuna vitu ndani yangu zitatuma huyu mwanaume pia habadiliki. So kuna wakati Dan alisema akisema unapata tukianza ninashindwa kuicommunicate, niseme mimi hii haikunifurahisha kuanzia mwanzo. So na mimi ninaikuza, itakuwa siku moja. So long as niko hapo ninaipalilia, ninamwagilia maji, itakuwa. So before hata ufikirie kuna huyu mwanaume mwingine pengine watatu atakuja, wewe mwenyewe unafanya kazi gani kuhakikisha kuwa akija uko sawa sasa. Unaona? Because huyu wa kwanza alikuja, na mara nyingi utapata ni kama uta attract the same men. Kuna kitu iko ndani yako, watakuja na wakue same same, yani majina tu ndio tofauti. Huyu tu ni James na huyu ni Kevin, lakini tabia ni same. Kwa
Na umesema inatokana na nini?
wewe mwenyewe pia kuna ile kitu iko ndani yako yenye inaivutia. Na healing, no wonder tunasema it's important uheal. Ni muhimu sana uangalie hizo vitu zenye ulipitia ukiwa mdogo, ukiwa mchanga. Ukaona kuwa hizi zilikuja zikaniathiri fulani. Na mara nyingi venye unapata watu wanataka kuoana, lakini wanataka kuoana kisiri. So wewe umepata mchumba wako, unampenda, hutaki watu wamuone, hutaki watu wengine wamjue, hutaki wale watu waliokuzidi umri, waliokaa kwenye ndoa tena sana wakushauri. Kwa maana wewe ukipendwa, kuna ile season ikifika, ukipendwa wewe unajua kila kitu.
Kwa kipofu.
Unajua yani, alafu kila mtu unamuona mbaya, unaona kwamba huyu anaweza kunifanya hii ndoa yangu isiwe sivyo, Dan?
Kila mtu ni mbaya, including wazazi wako. Hauambiliki, unaona, hausikii. So hiyo inatuma unapata ni rahisi sana mambo mengi ya kufanyikie. Ukiangalia kitambo ndio msichana, juu siku hizi tuko na hizi vitu watu wanaita one night stand. Kitambo ndio mtu alale na wewe, ingekuwa vigumu sana, lazima mpaka mpelekane, hata kama si mzazi wako, ndugu yako mkubwa aangalie, ndio pia usikuje ukapata ni mko na ni relative wako, upate kuwa ni kazini yako, ni anko yako, you know. Juu haya mambo yanafanyika. So lazima ufike mahali kwanza wewe mwenyewe kabla hujatafuta mwingine, tafuta vile utajisaidia kudeal na hayo mambo. Juu huyu wa kwanza alikuja, alipanda vitu, wewe ukadhani uko sawa, ukatafuta mwingine. So huyu mwingine anakuja, anaweza kuwa hata alikuwa mzuri. Huyu wa pili anaweza kuwa alikuwa tofauti, lakini alikuja akapata kuna kidonda. Kwa hivyo akija akipata kuna kidonda, siku zote wewe uko ni kama uko kwenye unatembea kwenye mayai ama miba, you know, uko tayari tu akisema, hata akikuambia sikupenda huyo rafiki yako, unasema yule mwingine alianza hivyo, so ushaanza kurusha maneno, inakukumbusha yule mwingine, you know?
Ama miba. Unakuwa uko overprotective pia na hisia zako.
Kabisa kabisa. So unapata hata kama ndio ulikuwa unapata mtu mzuri, wewe mwenyewe kwa sababu ya pale mahali upo utamsukuma
Kwa hivyo ni vizuri ujielewe, ujitambue, uweze kupona.
kabisa.
Kuna mtu hapa amesema Citizen TV, kwanza kabisa nampa Rose pole kwa aliyopitia. Najua Rose ulitaka kujiheshimu lakini mwenzako alikuwa hajitambui. Asante sana kwa kufunguka. Anajiita Godfrey Molel wa Kariobangi South.
Awesome. Asante.
Haya, ukimjibu yeye ukimwambia asante pia Nataka tuendelee na simulizi yako kidogo tu. Unatuambia wakati ulipokuwa ukipitia zile fujo ndani ya nyumba, mateso ndani ya nyumba, ukawa umeamua kwamba kazini ndio nguvu zako zote ulikuwa umezipeleka. Pale kazini pengine ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavifanya kwa wingi mbali na wewe kujifanyia ile kazi? Maanake ni kazi ambayo umeajiri watu na pengine ilizaa matunda yale uliokuwa unatarajia ama ilikwenda vipi?
Sasa cause sikukuwa na spend a lot of time kwa nyumba, watoto wangu ni wadogo, nilipeleka nyumba kazini. Nikafanya kazi yangu Makeup by Rose ikakuwa ni kama sasa a family setting, which imekuja ikaniumiza vibaya sana. Kwa sasa hawa watu wenye nafanya kazi nao wanajua kitu yenye napitia, wanajua ile abuse yenye napitia, wanajua walikuwa wanajua tu.
Walikuwa wanaambiwa na nani?
Ile saa zingine utapata nimekuja niko hivi, wananiuliza uko, nilikuwa close na wengine.
Oh.
So si wataenda tu waongee. So ukapata sasa wanajua mpaka unaona pata saa zingine walikuwa wanajua kama Rose ameingia akikuwa hivi kumeenda hivi nyumbani. So wakakuja tena wakatake advantage. So for me hii juu ya hii kushikilia hii kitu mbaya, hii relationship mbaya ilikuja ikanidhuru at like kwa kila kitu, kwa kila kitu. Hata my other relationships, hata na marafiki zangu, ukapata sasa mimi nilikuwa nikifika kazini ni kufake. Faking the smile, the joy, everything. Nikipiga picha selfie, mtu akiona hata social media hawezi jua kitu yenye anapitia. Hakuna mtu alikuwa anajua nilikuwa nakunywa madawa all those years. Hakuna mtu alikuwa anajua na nerves hazifanyi. Saa zingine juu mimi ndio provider, unapata kama kazi ingine nafanya kama hizi za brows nini, inatake 3-4 hours kama kutoa skin tags, saa zingine take 6 hours. Number one, niko na fibromyalgia. So mgongo inaniuma, kichwa inaniuma, nerves zinaniuma. Lakini nikikumbuka watoto wangu lazima niwaprovidie, alafu unaona ile sasa kujisukuma hata kazini inakuja inadhuru afya yangu hata zaidi. So
Upatii mwili nafasi ya kupumzika.
kuna masaa nimejipata nimecollapse, najipata nimewekewa drip. Naangaliwa hakuna kitu, ni stress. Daktari ananiambia, "Rose, mimi sikupatii dawa." Ilifika mahali sasa juu ndio nipate dawa ya nerves ilibidi niende kwa neurologist. Huwezi jipea tu dawa. So kwenda kwa neurologist ikafika mahali akaniambia, "Rose, hautameza dawa tena, sasa nataka ufanye physiotherapy." Unaona? So lazima mtu akuje kwa nyumba, mazoezi, nini nini, ni ngumu. Ni ngumu sana especially kama hujazoea vitu kama hizo. So ilikuja ikadhuru maisha yangu, ikadhuru relationship yangu na watoto wangu. Sikukuwa na nguvu ya kupea watoto wangu. Cause nimeenda kazini nikikuwa mgonjwa, nguvu yangu yote nikaiweka hapo, nikikuja nyumbani sina kitu ya kupea watoto wangu. So ilinidhuru sana.
Na kazini pengine kuna kitu hapa alikuwa tunazungumza kwamba uaminifu wako, trust yako yote ukaipeleka kazini na upendo wako wote, kwa sababu ulikuwa unajaribu hapa huoni mapenzi, ukasema mapenzi nayapeleka hapa.
Nikaipeleka kazini. Yeah.
Je, ulipata yale mapenzi uliokuwa unatarajia kazini?
Hapana, hapana. Sasa nilidungwa visu kwa mgongo vibaya sana. Juu sasa unaona nilikuwa nimeajiri watu, alafu sasa kama employer nimekuja kujua the worst thing unaweza fanya ni watu wenye umeajiri wajue your personal issues. So juu wanajua huna mahali ya kukimbililia. Unaona? So wanajua hauna marafiki, wanajua uko close na familia yako, so wanajua ni hao tu. So kitu ingine wanafanya ni kama wana pray, wanakufanya unawaamini. So walinifanya nikawaamini. Alafu sasa tena cause mara mingi nakuja kazini nimemeza dawa inaniweza. Inabidi niingie kama mahali hapo job nilikuwa nimejitengenezea place yenye naweza lala. Si wanajua sasa hivyo. So sasa nawapatia ile inaitwaje? Ni kama nawaachia kazi,
Uhuru.
Uhuru.
inaitwaje?
Uhuru.
Uhuru ya kurun biashara yangu venye juu tena sina nguvu, hakuna kitu naweza fanya. So hii ilinifanya sasa hata sahii ndio natoka kwa hiyo kesi, nimeibiwa na all my employees, nikawafuta kazi wote. Wote. Na ni watu walikuwa wanalia na mimi. Ukilia wanalia na, "Oh, Mungu wako ata provide, oh pole, oh pole."
Machozi ya mamba.
Sasa hizo wame pocket hundreds of thousands of shillings per day. So unapata sasa tena mimi hapo nimetoka huku nyumbani siwezi trust, mahali nimetoka huku siwezi trust. So hata sahii na struggle. Sahii niko paranoid vibaya sana. Imekuja ikanidhuru sasa ile unaona hata nikiona mtu akikuja akikanikaa ako na ile ni kama, "Oh Rose, nimeona kitu yenye unapitia," naanza kuona red flags. So kwangu kila mtu ni red flag.
Huyu ni kama amekuja tu ana matarajio yake.
So ina interfere mpaka kama venye alisema unaweza pata sasa mtu mzuri anaweza kuja lakini upate cause venye wewe una ile trauma bado uko nayo, unapata hata uoni uzuri wa mtu. So mimi hiyo trauma venye na deal nayo, number one therapy imenisaidia sana, number two meditation, alafu mazoezi, kuspend time na watoto wangu, alafu kujipenda.
Ile sasa juu nilikuwa nimepeleka mapenzi yangu kwa watu wengine, sasa najirudishia ile mapenzi.
Unafanyaje ili kuhakikisha kwamba unajipenda vilivyo?
So mimi hata sikuwa najifanyia vitu. Sasa naenda massage, nikisikia nimechoka na clear schedule yangu, naenda home nalala. Ninazima simu nalala. Niko na PA namwambia take care of everything. As in nimekuja vitu zenye nilikuwa naona zikikuwa strange kwangu, nilikuja nikaona hata ndivyo nerves zangu zimeanza kurudi. Juu hata hiyo siku kuwa nalala. Venye bado nilikuwa kwa relationship nilikuwa na uoga. Kuna time ilifika nilikuwa nalala na kisu chini ya pillow juu ya kuatakiwa usiku. So ilikuwa yes.
Ndani ya nyumba yako
Ni mimi nalipa rent, ni mimi ndio kila kitu, lakini sasa sina uhuru.
ulikuwa unaamua kama mbaya mbaya
So hata ndio nianze kulala na kisu, nilienda nikachukua OB, nikaenda kwa CID, nikachukua restraining order, alafu mimi nikaambia polisi, mimi ukisikia nimedunga mtu visu, aki mimi mjue tu ilikuwa ni self defense. Hata sikukuwa na hiyo nguvu. Ni ile tu nikiweka kisu chini ya pillow nilikuwa nasikia ni kama nalalia, alafu nilikuwa na make sure nalala na watoto wangu kwa tulikuwa tunalala kwa separate bedrooms, na nile hauna amani. Kila usiku ukisikia kitu unashtuka, alafu unaanza juu ilifika mahali nilikuwa nimeambiwa nisilale na bedroom kaa imefungwa na yeye huyo mwenye alikuwa bwanangu, baba watoto.
na nani? Huyo baba watoto.
So ile nilikuwa silali. As in, unajua ilikuwa imefika mahali na hallucinate. Ilikuwa imefika mahali na hallucinate, ama inafika mahali nimelala naota lakini niko alert. So mimi nikienda job the next day, headaches the whole day, kichwa juicy, niko na usingizi, niko na uchovu. Ilikuja mimi ndio nifike hapa mahali niko bado nimetoka kama kwa madawa za nafsi, sasa kuna two supplements, lakini unapata saa zingine juu niko na fibromyalgia nashinda nikirudi kwa painkillers once in a while. So imekuja ikanidhuru. Madawa si poa. Madawa si poa. Na kuna huyu mtu mwenye alikuwa ameuliza juu ya madawa, tafadhali self medication ni mbaya sana. Nili self medicate
Maanake alikuwa anasema mimi nina tatizo kama la Rose, pengine angeweza kunisaidia ni dawa gani ametumia ikamsaidia.
aende hospitali. Kama ni nerves aende kwa neurologist. Alafu neurologist haezi fanya kazi kama hakuna therapist, kama hakuna counselor, au wote by the way wanasaidia. So aende therapy, aende aone neurologist, alafu hata aende kwa physician. Mimi ndio nipate niko na fibromyalgia which sikukuwa nishaisikia before, nilienda kwa physician kama watatu. So mimi nilikuwa naenda places zingine, symptoms daktari ananiambia, "Hey Rose, symptoms zenye uko nazo zinakaa kama za lupus." Tunafanya sasa hizo sasa uoga sasa. Nikipatikana na lupus, niko na watoto wadogo. Unaona, unakuja unapata hizi shida zote zenye niko nazo ni juu ya trauma. Zote zangu zote za dawa zote na meza ni juu ya trauma, juu ya kitu yenye nimepitia.
Dan, kuna swali hapa nitakuuliza kwa sasa. Naambiwa twende kwenye mapumziko kidogo ili tuweze kuwaeleza watazamaji wetu zile taarifa ambazo tutakuwa tunawaletea saa 7. Tukirudi ili swali nitakupatia ulijibu ili tuweze kumsaidia huyu mtazamaji wetu. Na wewe iwapo una chochote ungependa kujua, wataalamu wako hapa, mwana saikolojia, mshauri nasaha, chochote ambacho kinasibu mahusiano yako ama ndoa yako kilete, unaweza kupata usaidizi. Usiende mbali, hivi punde tunarejea na mengi zaidi.